Committee ziko mpaka pale mashinani. Sasa ikiwa wewe pale pale ziko kwenye county na hukwenda pale, unataka kukimbilia Nairobi, halafu mwishowe utakuja kupoteza ukienda kwenye jopo hili. Atakuuliza swali la kwanza, umekwenda kwenye chama, kwenye dispute resolution?
Daktari, mimi naamini kwamba hizi kesi zimekuja kwenu. Wengine mpaka wamewaambia kwamba tumekwenda kwenye chama hatujasikizwa.
Kuna malalamishi mengi. Harith, na mimi nitakuambia kwamba kazi yetu kuu kabisa ni kuhakikisha kwamba chama haipeani ahadi kama zile ambazo haiwezi kutimiza. So jambo la kwanza ni kusema kwamba chama usikue, ukiwa mwanachama wa chama usiwe tu mwepesi wa kusikiza ahadi. Angalia sheria za chama, angalia sheria za Kenya, angalia constitution. Ukiwa umewasilisha mapendekezo yako, application yako ya kuwania ubunge mahali ama MCA mahali ama county governor, na ifike mahali ambapo uone kwamba chama hakitimizi kile ambacho chama imesema katika nomination rules zake na katiba yake, wewe weka malalamishi. And Harith, mimi naweza kuambia kuna malalamishi na kuna ukweli. Sisi ndio tunaweka haki. So malalamishi utaambiwa karatasi zilikuja zikiwa stuffed, kulikuwa na marked ballots, lakini ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kuwa na ushahidi. Mara nyingi watu watakuambia mambo ambayo pengine hawana ushahidi. Kuna wale pia wana ushahidi. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya kutoka kwa chama, kwa sababu, na mimi ningependa kusema hivi, kwa sababu sisi wote tuna ile obligation ya kuhakikisha ya kwamba tumekuza hizi chama. Lazima uwe mwanachama ambaye ni dhabiti, na mwanachama sio yule tu ambaye anakubaliana na chama kila wakati, ni yule pia ambaye anasema kwa heshima yale ambaye anafikiri chama haifanyi kwa ukweli. Na ukikuja mbele zetu, sio ya kwamba wewe unakaidi chama ama wewe ufuati chama, ni kusema ya kwamba pia wewe ni mtu ambaye unaelewa haki zako. So kuja mbele zetu, sisi tumeona malalamishi. Kuna wale kweli wanaweza kuja waseme nililipa pesa fulani kwa chama, nikasema nitagombea, lakini sijui kukakuwa na mkutano mahali sikuitwa, wakapeana tikiti. Hiyo ni lalamishi, tutaangalia kama uko na ushahidi. Lakini cha muhimu ni kusema ya kwamba chama na vyama lazima vikuzwe polepole. Na lazima vyama vionyeshwe ya kwamba ni bora. In fact, it is in the interest of the party that it has strong democratic structures. So iwe ni chama chenyewe kinaangalia kinasema, tukijitazama sisi wenyewe kwa kioo, tunasema ya kwamba kuna ulegevu fulani, lakini pia tunajaribu kurekebisha. Na sisi